We kaka vipi, mbona unanizuia njia?
Tulia, unataka uende wapi?
Nipishe bana, nipite mimi nawahi. Niache bana, mimi nachelewa.
Zima ngoma kwanza hapo.
Tumshukuru Mungu kwa kuipata hela ya watu, maana sijui mpaka sasa hivi ungekuwa kwenye hali gani. Lakini hela ya watu mimi nitaitoa wapi? Maana sina hata kazi. Hapo inabidi nifanye juu chini nipate kazi, la sivyo yule mzee atanisumbua sana, maana mtu mwenyewe anaonekana na matamaa. Oh, Mungu wewe, naomba unione basi na mimi.
Pole sana dadangu, najua unapitia wakati mgumu sana katika maisha, ili mradi mimi nipone. Kuna muda natamani nife ili mradi usipate tabu katika hii dunia. Mungu atujalie tutoke katika maisha na tusogee mbele dadangu. Amin.
Nashukuru sana mwanangu. Unajua yule demu ameshakula pesa yangu nyingi sana. Alafu kila nilipokuwa nikimuelezea hisia zangu alikuwa ananidharau wakati ameshakula pesa yangu nyingi sana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ahadi yangu kwake. Nashukuru Mungu umenisaidia, nimeitimiza ahadi yangu.
Usijali familia yangu. Yaani wewe ukawa na jambo afu mimi nikakupinga kabisa yani. Afu kwangu wenyewe ilikuwa kama fursa kwa sababu nilikuwa na kichupa kimejaa vibaya sana. Kwanza ule mtoto zile nyama nyama alinichanganya mwanangu. Asante sana familia yangu.
Sikia mwanangu, ila hii naomba iwe siri, yaani asijue mtu yoyote yule zaidi yangu mimi na wewe. Sijui umeelewa eh? Hii inaitwa kula nyama nyamaza. Najua hata yule binti pale alipo amezima, hakukumbuki wewe hata kidogo. Sijui umeelewa eh? Na ikitokea michongo mingine kama mimi itakushtua. Sijui unanielewa mwanangu,
Nimekupata. Imeisha familia yangu. Yaani mimi ni siri yangu mimi na wewe.
au sio?
Haizi jua mtu yoyote.
Basi poa, kitaa basi.
Pamoja.
Mimi msera kama nitaki angesema kuliko visa kutwa mengi.
Mjomba. Mjomba. Shikamoo.
Marahaba.
Vipi, mbona umelala hapa? Kuna shida gani inakusumbua?
Hamna shida yoyote, endelea tu na kazi zako.
Hamna shida yoyote, na kati nakuona umelala hapo upo kwenye dimbwi la mawazo. Kama kuna shida niambie. Sasa usiponiambia mimi utamwambia nani?
Nimekwambia hamna shida yoyote, endelea na kazi zako za kila siku. Hebu nitokee.
Haya.
Pesa yangu haiwezi kupotea kirahisi rahisi. Lazima nifanye kitu ambacho atajutia na maisha yake. Hawezi kuniongopea mimi mtu mzima. Nilitegemea usiku wa jana nikipata burudani iliyokuwa bora kwenye maisha yangu, lakini ameniongopea. Lazima nifanye kitu, lazima atalipa hiki.
Mama,
Be mwanangu.
Unajua kaka Mudi mimi nimemwekea ugali lakini mpaka sasa hivi hajaja kula.
Mwanangu huyo atakuwa tu kwenye mpira. Si unajua kakako anapenda kucheza mpira. Atakuwa kwenye mpira huyo.
Ndio anapenda mpira, lakini anachezaje mpira kati ingalikuwa hajala chochote?
Mwanangu, napenda sana unavyomjali kakaako. Natamani hata siku usipo, mwe mnapendana hivyo hivyo.
Mama, mbona sijakuelewa unamaanisha nini sasa?
Kumbuka sisi ni binadamu, leo tupo, kesho hatupo. Ningependa muendelee kupendana hivyo hivyo mwanangu. Sio kesho sipo muanze kuchukiana. Sitapenda kwa kweli.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa na kuahidi kwamba nitampenda kakaangu hadi mwisho. Nimekukumbuka sana mamaangu kwa kile ulichoniambia. Lakini mama Mudi anaumwa, si mzima tena kama ulivyomwacha. Na uwezo wa kumtibia mimi sina, maana sina kazi ya kufanya. Nateseka mwanao, napitia wakati mgumu sana.
Nimekuita hapa, nahitaji unifanyie kazi yangu, maana nimepata sifa zako katika hiki kijiji kama wewe ni kontala.
Kazi gani?
Kuna binti mmoja ambaye alichukua hela yangu kirahisi rahisi, ambaye tuliweka makubaliano kati yangu mimi na yeye. Nilitegemea yale makubaliano tuliyaweka anaweza kunipa utamu, lakini ilishindikana. Amekataa kabisa kuja. Kwa hiyo ninachokiomba uweze kunikamatia huyo binti na umlete hapa. Kiasi cha pesa chochote unachokihitaji mimi nitakupatia.
Hiyo sio shida kwangu. Huyo binti anaitwa nani?
Ni binti mmoja wa hapa hapa kijijini ambaye ana kakake ni mgonjwa.
Unamaanisha Nuru?
Ndio.
Kwangu hakuna kazi ngumu. Ila mimi pia huwa na sheria zangu. Ninapomfanyia mtu kazi huwa natamani twende kama tulivyoelewana. Hivyo basi, kama nitafanya kazi yako, jua ni kazi hatari sana. Nahitaji pesa yangu kwa wakati.
Kwa hilo ondoa shaka, maana mimi mwenyewe binti nina hasira naye. Ukinifanyia kazi yangu nitakupa pesa yako kwa wakati. Naomba ondoa wasiwasi.
Basi limeisha hilo. Wewe jiandae kumpokea.
Basi sawa.
Mimi msera, kama nitaki angesema, kuliko visa kutwa maigizo sinema, kwenye kitanda changu, shuka langu, nguo zangu, kula kwangu, chumba changu wanachepuka. Ajali moyo wangu, muda wangu, nguvu zangu, chozi langu, hisia zangu, wananitesa. Ananiona koro, mimi nakula kiporo.
Nzuka vipi?
Safi ndugu yangu.
Kwema?
Kwema.
Sasa Nzuka, mimi namtafuta mdogo wangu Dotinata namaanisha.
Ndio.
Toka alivyoondoka asubuhi mpaka muda huu hajarejea nyumbani. Sasa sijui utakuwa umemuona huko.
Sasa Mbute, unamtafuta vipi mtu mzima?
Afu yule anajielewa. Kama yupo kwa shemeji yako, au hutaki shemeji wewe?
Ni sawa, lakini huwezi ukapointi moja kwa moja eti yupo kwa shemeji. Eh? Watu wanatekwa siku hizi, hujasikia watu wanatolewa figo hapo unasema tu eti yupo kwa shemeji.
Ni kweli inabidi tuwe makini. Ila lakini mimi naamini yule ni mtu mzima na atarudi nyumbani.
Basi tumuombe Mungu, mimi ngoja niendelee kumtafuta huku.
Sawa.
Kizungumkuti moyoni chuki, nirudi usela nishike japo bunduki. Haya maumivu misili ya kuchomwa mkuki, kaleta dharau nimpatie umauti. Mimi msela.
Bora ulivyokuja shoga yangu. Maana nina siri imenikaa hapa.
Siri gani?
Ile juzi kipindi natoka kwako, nilipita njia ya bondeni. Nilichokiona sikuamini macho yangu.
Umeona nini?
Nimeona vijana wawili wamembebelea mdada, wanampeleka huko uchochoroni. Kwa haraka haraka tu wale vijana wa mdada wanaenda kumbaka.
Kumbaka?
Ndiyo. Maki wamembebelea, mmoja kamshika miguu, mmoja kamshika huku juu. Wamemkimbizia mapolini. Mimi nilivyotoka hapo mbio nakwambia mpaka nyumbani. Ila sasa kitu nachojiuliza, mbona kijiji chetu kimeharibika hivi?
We acha tu ndugu wangu, yaani kijiji kimechafukwa sasa hivi hiki. Sijui hata kwa nini.
Kwa kumbe kijiji siku hizi kuna wabakabaka eh?
Hilo geni ndugu yangu. Ila wewe acha tu.
We vipi? Watu tunashangana shangana.